بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1442, katika silsila ya durus za Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia mtume wa Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, na tulifikia pale alipotiwa gerezani Yusuf alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala sema wadakhala ma'ahu as-sijna fatayan, wakaingia gerezani pamoja na yeye vijana wawili. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra, mmoja wao akasema hakika mimi nimeota nakamua mvinyo, pombe. وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه, na mwingine akasema mimi nimeota nimebeba mikate juu ya kichwa changu na ndege wanaila. Nabina bitawilihi inna naraka minal muhsinin, hebu tuambie tafsiri yake, kwani sisi tunakuona wewe ni katika watu wema. Qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bita'wilihi qabla an ya'tiyakuma, sema hakita kufikirieni nyinyi chakula mtakachopewa hapa jela, isipokuwa nitakwambieni hakika yake kabla hakija kufikieni. Maana ikiwa leo koja pilau, kabla haijakuja leo kutapikwa pilau na wako jela. Ikiwa koja maharagwe, basi leo mtakula maharagwe, ikija maharagwe kweli. Sababu ni mtume wa Allah, anaitwa wahi. Kwa kabla chakula hakijaja alikuwa akiwaambia leo mtakula chakula fulani, kisha yaletwa kile chakula chaja pale, yawa vile vile alivyoeleza Yusuf alayhi salatu wassalam. Hili ni moja katika yale aliyowafanya wale vijana wawili kwenda kwake kumtaka awatafsirie nini ndoto yao. Qala dhalikuma mimma allamani rabbi, haya ni katika yale aliyonifundisha Mola wangu. Inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun, hakika mimi nimeacha mila ya watu wasiomwamini Allah na wakawa hawaiamini akhira. Wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaq wa Yaqub, na nimefuata mila yani dini ya baba zangu Ibrahim na Ishaq na Yaqub. Ma kana lana an nushrika billahi min shay, hatuna haki sisi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Dhalika min fadli llahi alayna wa ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun, hiyo ni katika fadhila ya Allah juu yetu na juu ya watu, lakini watu wengi hawashukuru. Ya sahibai sijni aarbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahidul qahhar, enyi wafungwa wenzangu wawili, je, waungu wengi wanaofarikiana wao kwa wao ni bora au Allah subhanahu wa ta'ala mmoja mwenye nguvu? Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan, hamwabudu badala yake isipokuwa majina tu ndiyo yapanga nyinyi na baba zenu. Allah subhanahu wa ta'ala hakuteremshia hayo uthibitisho wote. Inil hukmu illa lillah, Hapana hukumu isipokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala tu. Amara alla ta'budu illa iyyah, yeye ameamrisha msimwabudu yoyote isipokuwa yeye tu. Dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, hiyo ndiyo dini iliyonyoka, lakini wengi katika watu hawajui. Tizama hapa, Yusuf ameulizwa kuhusu ndoto. Yeye azungumzia kuhusu nini? Tauhid. Ndani ya jela ameulizwa swali kuhusu ndoto, akawaelekeza na katika kile kilichokuwa bora zaidi mwanzo kwao. Akachukulia hii ndiyo nafasi ya kuwalingania katika tauhid, sababu angewajibu mwanzo ile ndoto yao, ile hamu yao ingeondoka. Ndoto yako wewe maana yake hii na wewe maana yake, asikilizeni sasa. Akaanza kuwalingania katika tauhid. Wasingesikiliza kama wanavyosikiliza sasa hivi. Sasa hivi wamsikiliza kwa sababu wajua baada ya haya maelezo tutaambiwa nini, tafsiri ya ndoto zetu ni nini. Na ndiyo ikawa nafasi nzuri kabisa ya wao kuweza kuielewa tauhid. Hivyo wakawa yuwafundisha tauhid na walingania katika tauhid. Kisha ndio akawaambia, ya sahibai sijni amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra, enyi wafungwa wenzangu wawili, ama mmoja wenu atamnywesha bwana wake mvinyo. Wa amma al-akharu fayuslabu fatakulu at-tayru min ra'si, na ama mwingine atasulubiwa na ndege watamla kichwa chake. Qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, imekwisha pitishwa hukumu ya hilo jambo nilokuwa mkiulizia. وقال للذي ظن أنه ناج منهم اذكرني عند ربك, na akamwambia yule aliyejua kuwa atavuka katika wale wawili, yani yule ambaye atamnywesha bwana wake mvinyo, akamwambia nikumbuke kwa bwana wako, nimtajie mfalme huko mimi nimedhulumiwa, huko mmefungwa, sijafanya makosa yoyote, mtajie mfalme hali yangu hii. Faansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabitha fi sijni bid'a sinin, lakini shetani alimsahaulisha kumtaja kwa bwana wake, yule bwana akasahau. Basi Yusuf akakaa gerezani miaka kadhaa, miaka kakaa gerezani. Leo biidhnillah taala tutalizungumzia tukio hili. Mwanzo kabisa, pengine laweza kuja swali, kwani hawa watu wamfungiwa nini? Twajua sisi Yusuf alayhi salam amefungwa kwa dhulma waliofanya waziri na jamaa zake, lakini hawa wawili wamefanya nini mpaka wakafungwa? Wakati mwingine Israiliyat ambazo hazipingani na Qur'an na Sunna na ni masdar katika masadiri ya tafsir, kusoma katika usuli tafsir, husaidia katika kufahamu matukio kama haya. Wataja kwa Yusuf alayhi salam dakhala as-sijn. Allah subhanahu wa ta'ala yakulu wa dakhala ma'ahu as-sijna fatayan, wakaingia pamoja na yeye gerezani, jela, wamefungwa vijana wawili. Dhukira anna hadhaini ar-rajulaini kana ahaduhuma saqi al-malik والثاني طباخ الملك. Wataja kuwa hawa vijana wawili, mmoja alikuwa kazi yake yeye ni kumnywesha mfalme. Asli ya kazi yake amnywesha mfalme wa Misri, yeye ameshika upande wa vinywaji, na huyu mwenzake alikuwa ni mpishi wa mfalme. Kwa hiyo kwa vijana wawili wafanya kazi kwa mfalme. والمشهور عند أهل التفسير تاجى أن بعض الناس كانوا يريدون قتل الملك. Ili jambo mashuhuri wataja ahlu tafsir kuwa kuna baadhi ya watu walikuwa na malengo ya kumuua mfalme wa Misri. Fadhahabu ila saqi, kaenda kwa yule anayemnywesha mfalme. Waqalu lahu dha' fi sharabihi summan, tutakupa sumu hii, tia kwenye kinywaji chake umpe mfalme afe. Wanu'tika kadha wa kadha, na sisi wewe tutakupa kadha wa kadha.
Farafadha, yule bwana akakataa, subhanallah, siwezi kufanya hivyo, nimeaminiwa kufanya hii kazi kisha nimfanyie khiana mfalme, siwezi. Angalia, ni siri moja. Mtawala yoyote anayekuwa katika kiti, wako wale ambao watakuwa ni maadui zake wakataka kumuua yule mtawala. Hata siku moja ukiwa katika nafasi kama hiyo, usijaribu kushirikiana katika hilo, kwa sababu nyingi, na miongoni mwa sababu, hakika akifa yule mtawala akaingia mwingine, wa kwanza wa kuuawa utakuwa ni wewe. Si umafahamu? Na ukitaka nenda kasome tarehe, utaona wote ambao walishirikiana katika kumuondoa yule mtawala, imma kwa kumuua au kwa kumpendua, mwanzo wa uawa wewe, kwa sababu wewe ndio wajua siri zote. Kwa hiyo tuanza na wewe mwanzo, tukunyamazishe. Usione utapewa uwaziri, eh? Ndio ushakwenda wewe. Mfano wa muasirina, ukisoma tarehe ya baadhi ya viongozi wa kikafiri, kama kwa mfano ukisoma history ya Adolf Hitler. Hitler asili yake alikuwa yeye ni messenger askari, yeye atuma barua, fanya hivi ofisini hivi, fanya hivi, nenda kapelekee barua kule. Yule bwana akapanda ngazi polepole mpaka akawa kule juu, na kuna watu wamemsaidia. Watu wa kwanza aliyewaua ni wale ambao wako karibu na yeye, sababu hawa ndio wajua siri yangu mpaka mimi kufikia hapa. Akawaua wote wote wale ambao wanasaidiana naye kufika katika utawala. Na hii ndiyo sunna ya watawala, ndiyo njia yao. Yoyote ambaye waogopea kuwa huyu aweza kuwa na siri fulani hivi, na ndiyo kile kisa cha Jazau Sinimar. Kuna methali yaitwa Jazau Sinimar. Huyu bwana alikuwa ni kama leo wasema ni injinia kujenga nyumba. Akamjengea mfalme nyumba kubwa sana, kasri, wataja Waarabu. Lilipomalizika lile jumba, akamchukua mfalme akamzungusha kwenye lile kasri, akamwambia hili mmekujengea, lakini lina siri. Uona jiwe fulani lile pale, ukilitoa lile jiwe, ile kasri lote laanguka. Kwa siri iko pale kwenye lile jiwe, chunga sana. Akamuuliza, wako juu kabisa kwenye kasri, kuna mwingine yuwajua siri hii? Asema mimi peke yangu. Kamshika kamtupa kutoka juu mpaka chini, kaflia mbali. Siri hiyo si una wewe, kufa nayo huko. Ikawa jazau sinimar, amfanya kazi kubwa yote, kisha akauawa. Ikawa methali kwa Waarabu mpaka leo yaitwa jazau sinimar, mtu ambaye wamfanyia wema kisha mwishowe kufanyia uovu yaitwa jazau sinimar, methali ya Kiarabu. Almuhim, hawa mabwana walikuja kwa huyu anayemnywesha mfalme, wakamwambia weka sumu, weka sumu kwa mfalme, sisi tutakupa kadha wa kadha. Farafadha, yule jamaa akasema la, siwezi kufanya hivyo. Fadhahabu ila tabakhi almalik, wakaenda kwa mpishi sasa, mpishi wa mfalme. Faqalu lahu dha' fi ta'amika summan au fi ta'amihi summan, hichi chakula unachompikia mfalme sisi tutakupa sumu, tia pale ndani, wanu'tika kadha wa kadha, kisha sisi tutakupa kadha wa kadha. Faqabila, yule bwana akakubali. Fawadaa lahu sum, akaitia ile sumu katika chakula. Falamma wudi'a ta'amu almalik, kile chakula cha mfalme kilipowekwa mbele yake, kimewekwa pale, yule mwenye kumnywesha mfalme alijua kuwa huyu mwenzangu alikubali ule mpango wa kumuua nani? Mfalme. Qala saqi lilmalik, yule anayemnywesha mfalme akamwambia la taakul, usile hicho chakula. Akamwambia mbele yake, usile mfalme hicho chakula. Qala lima? Qala fi ta'ami sum, hicho chakula na kuhakikishia kimetiwa nini? Sumu. Yule mpishi alivyoona siri imetobolewa, qala la fi sharabi sum, Hicho kinywaji chake ndio kina sumu. Huyu bwana ankutilia sumu. Sasa kila mmoja amnyosha kidole mwenzake. Idhan taqarrara 'inda al-malik anna hunaka summan. Mfalme sasa ajua kuna sumu hapa. Lakini hal huwa fi at-ta'am au fi ash-sharab? Sumu hii iko kwenye chakula ama kinywaji hajui. Ma kila mmoja asema mwenzake ametia sumu. La yadri. Faamara bilbahaim fautiya biha fa'azalaha fi janibain. Akasema yule mfalme waletwe wanyama hapa kama mbuzi hivi waletwe. Akaweka kama watatu huku watatu huku. Kisha sema hawa wapeni hiki chakula wale, na hawa wapeni kinywaji wanwe. Yani kichanganywe kinywaji wanwe. Waqaddima lihadhihi at-ta'am wa lihadhihi ash-sharab wantadharu an-natija. Kisha wasubiri sasa natija yasemaje, ni nani katika hawa wanyama wawili atakufa. Atakayekufa maana yake ile sumu iko katika upande huo. فإذا ماتت من الطعام فيكون السم في الطعام، وإذا ماتت من الشراب فيكون السم في الشراب. Ikiwa watakufa kwa kile chakula wale wanaokula chakula, basi itakuwa ile sumu iko kwenye chakula, na wakifa wale waliokunywa itakuwa sumu iko kwenye nini? Kinywaji. Taib, na katika ule wakati wasubiri wale wanyama watakwenda vipi? Wakawachukua wale watu wawili wakawatia wapi? Jela. Ndio chanzo cha wale wawili kuwa jela pamoja na Yusuf alayhi salam. Si umeelewa? Na ndio maana hapa katika mwisho wa kisa yule mmoja aliyeota kuwa amesulubiwa na ndege yani ameota kuwa amebeba mikate ni tabakh, sababu alikuwa yeye mpishi. Kisha ndege wadona, maana yake atasulubiwa, atajulikana kuwa yeye ndiye alitia nini, alitia sumu, atauawa. Na yule mwingine atarejeshwa kazini kwa uaminifu wake, atarudi katika kumnywesha nani? Mfalme. Nafikiri hapa tutakuwa tumeelewa kwa nini hao waliingia jela, wasubiri natija. Kwa hiyo hawa watu wawili wakaingia pamoja na Yusuf alayhi salatu wassalam fi sijin. وقدر الله تبارك وتعالى أن يرى كل واحد منهما رؤيا في منامه. Allah akakadiria kila mmoja akaota ndoto, alivyolala akaota ndoto. فلما أصبح أقبل على يوسف صلوات الله وسلامه عليه. Walipopambaukiwa na asubuhi wote wawili wakaenda kwa Yusuf alayhi salam. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra. Mmoja akamwambia Yusuf, mimi naona kama yani nakamua natengeneza mvinyo. Yule mwingine waqala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan, mimi nimeota nimebeba mkate juu ya kichwa changu. Taakulu at-tayru minhu, lakini ndege waje wakidona dona katika ule mkate wakiula. Nabina bitawilihi, hebu tueleze maana yake hizi ndoto maana yake nini? Inna naraka minal muhsinin, hakika sisi tukuona wewe ni katika watu wema. Laweza kuja swali hapa, walijuaje kuwa Yusuf ni katika watu wema? Wataja wanaovyoni, huenda ikawa habari ya Yusuf iliwafikia na wale wanawake waliokuwa wakimtaka kinyume na matakwa yake, kwa sababu habari zake zilienea mpaka zikafika mijini na watu wakajua kuwa Yusuf alayhi salatu wassalam bari, hahusiki na chochote na hizi tuhma, bali walimdhulumu. Kwa hivyo habari zake huenda zikawa zimewafikia. Au kadhalika annahu min samtihi arafu annahu min almuhsinin, wakimwangalia tu kwa mandhari yake, ule ukimya wake, ana haiba na jamal. Sababu mtu mkweli na mtu mwema aonekana katika shakli yake kuwa ni mtu wa kheri. Na Allah subhanahu wa ta'ala kama wanavyotaja wanaovyuoni alimpa unabii Yusuf alayhi salam akiwa jela, akapata ule utume akiwa jela. قال يوسف صلوات الله وسلامه عليه لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما. Maana yake tumetaja kwa wale mabwana, ilikuwa kabla ya kuletewa chakula Yusuf akiwaambia kuwa leo Kitakuja chakula fulani, leo kitakuja chakula fulani. Na kikija kile chakula katika gereza ni vile vile alivyoeleza Yusuf alayhi salatu wassalam. Na Yusuf alayhi salatu wassalam awakumbusha hili jambo ambalo kila siku yeye huwaambia pale jela, لأن هذين الرجلين كانا في أشد الحاجة إلى يوسف, walikuwa wamehitajia sana Yusuf, sababu kila mmoja ameona ndoto imemshughulisha. Yusuf alayhi salam akaanza kutaja masala, muona mimi kabla chakula kijaja huambia yajaja mazungumzo, sababu Yusuf ameona ndiyo munasaba sasa hivi wa kuwalingania hao watu katika tauhid. Lau kama angewafasiria ile ndoto, kila mmoja angeshughulishwa na ile tafsiri aliyofasiriwa, lakini wakiwa waongojea tafsiri ya ndoto yao, kama kuambia indi kalamun uridu an uqaddimahu qabla tafsir hadhihi ar-ru'ya, na maneno mwanzo takuyatanguliza kabla ya kufasiri hii ndoto. Leo kama ingelikuwa ni mimi na wewe tumedhulumiwa kama mfano hivi, mazungumzo pale ingelikuwa nini? Mtawala huyu nafiki kabisa, mtawala huyu kadha, mtawala huyu kadha, sio? Wengine wakaandika vitabu haswa vya kupindua serikali kama alivyofanya Sayyid Qutb, kifanya nyumba fulani lepua, bridge fulani lepua, mkilepua hii mkilepua hii mshavunja uchumi wa nchi kiasi fulani. Yani jamaa apanga tu mipango tu kule ndani. Yusuf alayhi salam akaanza arbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar. Sababu watu waabudu vitu vya ajabu ajabu. Kuna wale wanaoabudu ng'ombe, wengine huabudu miti, wengine waabudu jua, wengine waabudu mwezi, wengine waabudu nyota, wengine waabudu mitume wa Allah kama vile manasara waabudu Isa alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo watu mpaka wengine waabudu panya. Nafikiri mshaliona. Kuna watu waabudu panya, panya tena subhanallah, vidudu vya ajabu ajabu sana. Vikijua viabudiwa vyanyeta kweli kweli, tembea pale. Unaona yani unajua pumbavu kabisa hawa. Yani hawa watu wana akili zao alafu watuabudu sisi. Wewe ukiangalia, yani mimi nimeona documentary ya India, zile ibada zinazoabudiwa za watu mbalimbali, masanamu wapi. Kuna maabad waabudu panya. Wamejaa wale panya, hawaogopi mtu bwana. Sababu hawafanyi kitu, wapewa chakula tu. Wamenona. Kila anayekuja toa sadaka yake pale. Panya, panya yule unayempiga jigongo ukimwona, wewe mpiga gongo ukimwona, kuna mtu na akili zake, na pengine daktari watoka hapo enda kukutibu, lakini akimwona panya amsujudia, na sallallahu alaihi wasallam. Ila hadha alhad. Kwa watu wakhtalifiana hao washirikina katika vile wanavyoviabudu. Yusuf auliza, aarbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar? Hii miungu mbalimbali inayotofautiana baadhi ya wao kwa wao ni bora ama Allah aliye mmoja mwenye nguvu subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo Yusuf alayhi salam ni kama akawafanya wale wawili wawadharau hawa wote wanaoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, si chochote. Thumma qala ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum, nyinyi ndio mmeita miungu hii, lakini ukweli wa mambo si miungu, si miungu wala haistahiki. Nyinyi mmeipa majina ambayo haistahiki. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum sammaytumuha arbaban, nyinyi ndio mmeita miungu, lakini ukweli wa mambo si miungu, ni majina ambayo mmeipa nyinyi wenyewe, kama vile makafiri wa Makka kabla, yani makafiri wa Makka wakaita masanamu Lata kutoka maana jina al-Ilah, na Uzza kutoka maana al-Aziz, na Manata kutoka maana al-Mannan.
Haya ni majina mmeyatunga nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala hakuwateremshia hujja yoyote. Kwa Yusuf alayhi salatu wassalam, baada ya kueleza hayo yanayofungamana na tauhid, thumma ajabahuma bima yuridan, kisha akawajibu lile swali ambalo wamemuuliza. Na hapana shaka hii yaonyesha ukamilifu wa akili ya Yusuf alayhi salatu wassalam, na ndivyo walivyo mitume wa Allah. Na hili jawabu katika balagha huitwa al-uslubu al-hakim, ni uslubu wa hikma katika kujibu maswali. Sababu wakati mwingine mtu aweza kuuliza swali, lau kama angeliuliza lingine lingelikuwa bora kwake, lingelimfaa zaidi kuliko lile alilouliza. Allah subhanahu wa ta'ala sema yasalunaka anil ahilla, walikuja kumuuliza Mtume salama kuhusu mwezi, mbona mwezi wawa mdogo kisha wawa mkubwa wa mkubwa mpaka wakamilika, kisha wawa mdogo tena, kisha wapotea, kisha waja tena, waanza tena, kwa nini uko hivi huu mwezi? Allah subhanahu wa ta'ala sema yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Yani bora mngeliuliza nyakati za ibada, ingewafaa katika hilo masala ya haji, kifika Dhulhijja mfanye hija. Kwa hiyo huu mwezi mnaoona wawasaidia nyinyi katika kujua masiku, kujua miezi, hilo ni bora kwenu. Ama kuwa wakamili wa mdogo wa mdogo, hii haiwafai kitu, hamfaidiki na hili swali. Kama leo kwa mfano mtu aweza kukuuliza swali, kuna watu hawana haya uliza swali mwenzako tu tena, vipi wafanya kazi wapi mahali fulani, alafu walipwa ngapi mshahara? Sadala, muuliza mtu mshahara wake utamuongezea wewe, alipwa ngapi wewe? Sasa yule jamaa akamwambia nalipwa kiasi ambacho nala vizuri nalala niko sawa tu. Yani akakutoa katika ile swali. Hiyo si sawa kuuliza swali kama hili. Ndio wengine utaona ukiuliza swali kama hilo na yeye pia kuuliza swali, alafu utanunulia ration wale watu wa jeuri, alafu akujibu na hii. Lakini ni uslub hakimu. Wewe utaulizaje jambo kama hilo ambalo si sawa kuliuliza, halikufai chochote, hakuna faida uipata. Kwa hiyo hawa waliuliza kuhusu ndoto, lakini Yusuf alayhi salam mwanzo kabisa akawaelekeza katika kile ambacho ni kibora zaidi kwao kabla ya kuelezea ile ndoto yao. Ilikuwa aula wangeuliza maswali yanayofungamana na tauhid, lakini mwanzo wanauliza kuhusu ndoto. Kwa hivyo akawaleta akawaelezea kuhusu tauhid. Baada ya kuelezea kuhusu tauhid, thumma ba'da dhalika fassara lahum ar-ru'ya, akawafasiria hii ndoto. Faqala amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra, ama mmoja wenu yule aliyeuliza kuhusu ndoto yake kuwa ameota atengeneza mvinyo, wewe utamnywesha bwana wako pombe, yani bimaana atarudi katika kazi yake ya kumnywesha mfalme. Wa amma al-akharu, ama wewe wa pili wewe, fayuslabu, atasulubiwa kwa sababu itagunduliwa kuwa yeye ndo alitia nini sumu. Fatakulu at-tayru min ra'sihi, utakaposulubiwa wewe ile mwili wako ukiwa juu ya msalaba, ndege watakuja watakula kichwa chako. Tayeb. وهنا لم يقل أما أنت فكذا وأما أنت فكذا حتى لا يحزنه، بل قال أما أحدكما فيسقي ربه خمرا. Tizama uslubu pia Yusuf aliyotumia. Hakumwambia waona wewe unaota nini? Pombe. Ah, wewe basi mambo yako mazuri wewe. Wewe utarudi kazini kwa mfalme, utaendelea kumnyosha. Na wewe umeota nini? Mimi nimeota na beba khubz. Wewe ndio yule utakayesulubiwa. Wewe wenda kusulubiwa, alafu ukifa wewe kichwa chako kitaliwa na ndege. Yusuf asema amma ahadukuma, ama mmoja wenu kama ambaye hamkusudii fulani, fayasqi rabbahu khamra, yani sayakhruju bari'an, atatoka kuwa yeye ni innocent, hajafanya lile kosa. Qala wa amma al-akharu fayuslabu ay yuqtalu wa ta'kulu at-tayru min ra'sihi qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Amri shapitwa, Allah subhanahu wa ta'ala shapitisha kuwa huyu mfalme hii ndiyo hukumu atakayoichukua.
ثم قال للذي ظن أنه ناج منهما وهو الذي رأى أنه يسقي ربه خمرا. Yusuf akamwambia yule ambaye ana hakika kuwa ataokoka katika ile janga la kutiwa jela pale, naye ni yule ambaye atamnywesha mfalme mvinyo. Udhkurni inda rabbik, yani inda almalik, qul lahu inna hunaka insanan dakhala as-sijn dhulman, mwambie mfalme kuna mtu kule jela ansahauliwa kabisa, anaingizwa jela kwa dhulma, hajafanya chochote, mke wa waziri amemtia ndani kwa sababu amekataa kumsikiliza na kuingia katika uchafu, akamtia jela kwa dhulma. Allah subhanahu wa ta'ala asema faansahu ash-shaytanu dhikra rabbih. Kuna baadhi ya walioeleza hii aya faansahu ash-shaytan, hii dhamir na miongoni mwa sababu za ikhtilaf katika tafsiri za dhamair, kuwa hii yarejea kwa Yusuf alayhi salam. Ay unsi ya Yusuf dhikra rabbi, dhikru rabbi. Yusuf amesahaulishwa kumtaja Mola wake, akataka msaada kwa kiumbe kama yeye, hakutaka msaada kwa Allah. Na haya nishayasikia kielezwa sana, wa hadha alkalam batil, ni maneno ya batil kabisa, haiwezekani. Huu ni mtume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Vipi na Yusuf alayhi salam katika hali nzito kabisa, kitu cha kwanza sema nini? Ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwai. Na kule yule mwanamke asema walaqad rawattuhu an nafsihi fasta'sam, ista'sama billah subhanahu wa ta'ala, bali akaomba wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa kun minal jahilin. Ma nasiya Allah abadan tarfata ain salawatullahi wa salamu alayhi, hajawahi kumsahau Allah hata kidogo alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ni yupi yule aliyesahaulishwa na shetani kumtaja mwenzake? Aljawabu wasaqi, yule aliyekuwa akimnyosha nani? Mfalme. Faansahu ash-shaytanu dhikra rabbih, na hapa rabbihi itarejea kwa nani? Kwa yule bwana wake mfalme. Na kwa sababu hiyo huko mbele tutakuja kuzungumza katika pengine kikao kitakachokuja kuwa huyu bwana mfalme alipoota ile ndoto yake ikawa yamshughulisha moyo wake na akili yake. Inni ara sab'a baqaratin simanin yaakuluhunna sab'un ijab, mpaka mwisho ile ndoto ya mfalme tutaizungumzia inshallah kikao kitakachokuja. Huyu bwana pale alipomsikia mfalme akiuliza nabiuni, yani awaambia jamaa zake, hebu nielezeeni hii ndoto maana yake nini, nataka kujua. Wale jamaa wakamwambia qalu adghathu ahlamin wama nahnu bitawili alahlami bi'alim. Allah sema waqala alladhi dhanna annahu najim minhum adhkurni inda rabbik, kule yule bwana yule ambaye amesaulishwa na shetani, waqala alladhi naja minhuma wadhakara ba'da ummatin, yule aliyesalimika katika wale wawili wale walioota ndoto akakumbuka, kuna Yusuf yuko jela, nakumbuka ile ndoto yetu alitafsiria, yeye ndio atakuwa yuwaweza kufanya nini? Kutafsiri ile ndoto. Sasa anayekumbuka nani? Si yule alisahau? Naam. Kwa hiyo yeye ndio alisahau, akakumbuka hapa, akakumbuka kile alichokisahau. Saa nyingine mtu akitoka pengine ile furaha na ukuwa nao na nini mpaka akamsahau mwenzake huko nyuma. Kwa huyu bwana ndiye aliyesahau. Kwa hiyo alikuwa Yusuf alayhi salatu wasallam, taja hali yangu mimi nimedhulumiwa huku. Faansahu ash-shaytanu dhikra rabbih, ay ansa ash-shaytanu ar-rajula alladhi amarahu Yusuf salawatullahi wasalamu alayhi an yadhkurahu 'inda rabbi. Shaytan akamsahaulisha yule bwana ambaye Yusuf alimwambia nitaje kwa mfalme huko. Shaytan akamsahaulisha yule bwana kumtaja Yusuf kwa mfalme. Kwa hivyo kile kilichokuwa natija yake Falabitha fi sijni bid'a sinin. Bid'a sinin mashuhuri kwa ahlul ilmi wasema mwanzo bid'a ni miaka au ni kipindi cha miaka kuanzia 3 mpaka 9 huko, 3 mpaka 9 bid'a. Al-imanu bid'un wa sab'una wa bid'un wa sittun. Lakini wataja kuwa hili tukio la kufungwa jela alifungwa 7 sinin, miaka 7. Yusuf amesaulika jela kule kwa miaka 7 kafungwa. Na hii ni katika hikma kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo makubwa yameandaliwa. Lau kama tuseme kwa mfano angetoka na yule mfalme hajaota ile ndoto, itakuwa sawa na mfalme ameota ndoto ya mtia dhiki kweli kweli, na sasa ndio yataka mtu amfasirie ndoto kisha yeye ndio atolewa aje kumfasiria ndoto. Bila shaka hii nafasi yake itamfanya aheshimike zaidi kuliko lau kama angelitoka jela kabla ya hapo. Kwa hiyo yuko tena huyu mtu ndio anayefasiria ndoto adhimu kama hii, kisha mamfunga jela, amfanya nini kwani huyu? Basi hapo ndio ile athari yake ya wakubwa zaidi. Kwa kuna hikma kubwa Allah subhanahu wa ta'ala ya Yusuf kubakia ndani miaka aliyobakia, kwa baki miaka 7. Mfalme huku Allah akadiria aote ndoto, na ndoto hiyo itakuwa ni sababu ya kubadilisha maisha ya Yusuf alayhi salatu wasallam kabisa, kutoka kukaa katika nyumba ya yule waziri, kabla ya hapo ndugu zake kumfanyia uadui, kumtupa kisimani, twenda twenda, sasa tuanza kuona hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala ya matukio yote yale yaliyotokea, namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyopeleka. Wallahu ghalibun ala amrihi, Allah ni mshindi bwana katika jambo lake. Kwa hivyo haya mambo yote yanayotokea haya yampeleka Yusuf kwenda kuwa nani? Kwenda kuwa mfalme wa Misri alayhi salatu wassalam. Kwa kinachofuata ni ru'ya al-malik, ndoto aliyoota mfalme. Hiyo tutaizungumzia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Je, mfalme aliota vipi na tafsiri yake Yusuf alimpa vipi? Hata yazungumza insha Allah taala kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.